As soon as possible video itarudi.
Oh yeah, talking about hiyo hiyo, inaonekana finally YouTube wanachukua hatua. Kwa nini kitu kama hicho kimetokea?
First of all, you gotta understand, music tu but
Mimi nadhani Ami unaongelea ile sehemu ya ke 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 ke, si ndio eh?
Okay.
sehemu gani?
Che che.
Kwa sehemu ambayo boss anaimba pale na gere gere,
Wanaona ge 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 ge.
Ile
hapo time tena Big na anapiga ge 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 ge, ndo anachokiongelea kwenye Cheche ndio.
kwenye Cheche kuna sehemu choreography zilizokuwepo kwenye mule mnazoziona zile tunafanya ka, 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 zile ni salsa wanavyocheza wenyewe, yani ndo style hizo hizo.
Kwenye Cheche, kwenye gere pia.
Oh yeah.
Ile walitengeneza wenyewe na walikesha kwa kweli.
Oh yeah.
Okay.
Hawakuweka gere kipindi wanatengeneza, walikuwa wamekesha na nyimbo wao watatu wanatengeneza choreography.
Oh yeah.
Okay.
Yeah.
Talking about choreography, kuna video alipost Diamond ambayo ilionyesha, hii ilikuja baada ya the video kuwa imeshatoka wakati yenu.
Yeah. Yeah. Sasa kwa sababu mimi ndo nilikuwa nimeimba na yeye ndo amekava sehemu ya mwanamume, kwa hiyo isingefaa kwamba Angel ndo acheze ile nafasi, kwa watu wakasuggest mimi ndo nicheze. So yeah, that is basically what happened.
Natamani kujua the experience ya ile part ambayo umeplay pale kwenye hiyo sehemu.
Oh my God.
Ilikuchukua muda gani mpaka kuweza kukamilisha kile kipande?
Nikikwambia kwanza, unajua achilia mbali tu kucheza na mwanamume ambaye hujamzoea, lakini kucheza na kakaako na mtu ambaye unamheshimu. Hey, it was very tough. Kiasi Bosalam alikuwa pale akawa anasema this is your car. It's not good that mtu mwingine awepo wakati wewe mwimbaji upo. Just try and be comfortable. That's your boss. Unamuona kila siku. And everybody was like, just relax. Yani it was like
Okay.
haikuwa ngumu sana. Haikuwa rahisi.
Kwa point ya mwanzo ni kwamba angetakiwa ni bosi acheze na Angel Nyigu.
No, yani choreography zile zilizotengenezwa tulitengenezwa mimi na yeye ndo tucheze kutoka
Okay.
Ah, okay.
mwanzo.
Lakini ilikuwa ngumu hivyo.
Yani pale unaona Angel alivyokuwa anacheza, ile ilikuwa ni mwanzo kabla video, zile zilikuwa rehearsals.
Oh yeah.
Kwamba Angel ananionyesha mimi.
Jinsi ya kupita.
Kwa hiyo like you do this and this and that, kwa sababu mimi na boss hata rehearsal hatukufanya. Yeah. Kwa tulikutana, hatukufanya, tulijaribu jaribu tu kidogo, it was too uncomfortable and then tukakutana tu set kwamba ndugu yangu tutakutana juu pale.
Kweli?
Na mkaua. Anyways, umekuwa kama mtoto wa kike ambaye upo kwenye umepata platform kubwa kama hii ambayo uko nao sasa hivi. Mara nyingi tumekuwa tunaona watoto wa kike wana changamoto nyingi sana ambazo wamekuwa wanazizungumzia kwa namna yao ambazo wamekuwa wanakutana nazo kwenye industry.
Yeah.
Na Zuchu.
Na hiyo story haina mwendelezo. Tunajua watu wanataka with all my heart. He's a brother. Hajawahi. Inabidi nifanye kaki.
Nice, nimependa hiyo.
Mimi nadhani pia kwa ukaribu ambao alikuwa nao na kuna picture ambayo inawajenga. Naona kwamba Zuchu yuko labda na Zuchu haisumbui.
Sina boyfriend. Huko mimi na yeye na kazi kwa ajili ya campaign na kutoka ni huyo huyo Bostale na Salamu. Kwa hiyo haya tushafika pale, tumepokelewa sawa na magari tofauti, lakini at the end of the day haibadilishi kwamba tumeenda wote. Sisi ni wasanii kutoka WCB.
Oh yeah. Oh yeah.
La, ehe.
Umesema una boyfriend na nakumbuka siku ya Zuchu Mlimani City pale usiku wa Zuchu wakati una perform Haji Manara alipanda pale akatangaza nia.
Yeah. Bwana hajarudi.
Alionyesha kwamba mama ameenda pale kwa MC. Alafu Gara akasema kwamba kwamba yani mama amekuja hapa kwa, yani kwamba mama amekuja hapa kuongea kwa kuna mipango limetimia.
Ataongea naye faragha.
Limetimia.
Hajarudi bwana, hajarudi mpaka leo. I'm still single. So yeah, kwenye issue hizo.
Oh yeah.
Okay.
Kizazi sana kuanzisha content zaidi ya moja kwenda trending, kwako umeifanya hivyo. And big up to you for that na the whole team.
Thank you.
Cheche ilienda trending, Litawachoma imeenda trending, but of course kutoka WCB mmeingiza na if that is not enough, Cheche peke yake South Africa ikaenda namba 17, Saudi Arabia ikaenda namba 20 na United
Video.
America.
Kingdoms yes ikaenda namba 46, like all over the world.
Yeah.
Na pia katika views Cheche ilipiga kuonesha kwamba umepiga zaidi ya subscriber ya kuwa msanii wa kwanza kuingiza content mbili kwenye trending YouTube.
Yeah.
Kwako as an artist ambaye ulisota bench kwa muda mrefu sana na kuna time kama ulikata tamaa, lakini hivi vitu kwako vinakuja vinatokea, vinafanya akili yako kujiona ni mtu ambaye una deni gani kwenye industry?
Yeah. Kiukweli speed ya mashabiki zangu ni kubwa sana. Kubwa mno. Kiasi kuna muda yani mi siwezi kulala siku mbili ndani sijafanya kitu cha kuniongezea chochote kwenye career. Moja ikanikumbusha AY alipo kipaji, alafu 70% is hard work.
Talent 70% hard work.
Yani ni kukurupuka. Unajua, yani niende na mimi kuwepo kwenye hizo records.
Yeah.
Lakini ni kwa sababu ni
Again, Apple Music wamekutaja kama ni msanii wa kike kutoka Tanzania wa kumwangalia na ni mengi makubwa, big promoters. Hawa ni wale stakeholders wengi wakubwa, ina maana hata pia kutakuwa kuna channels za deals, opportunities kibao. Hii kwako
Hadi first na anaitwa nani? Unajua kwangu mimi
Mitaa. Tulikuwa nategemea kuona Zuchu anakuja na sababu
Collab International, I can't chomacha to promote. Kuona msubiria dada liko nje hapo.
Zuchu. Na kila siku tuna
Ameli pimp. Naweza kufanya show, naweza kusimama pale Ubungo nikapiga show bila Kidlax. Sijui umenielewa? The best kabisa.
Oh yeah.
Ushindi ni mwingi.
Yeah.
So
Kwa sababu mapokezi mimi yani si pamoja. Kwanza platform, lakini litawachoma kwenye YouTube.
yeah. Yeah.
Inaongambie tu una kupoa.
Just getting started.
I'm just getting started, man.
Oh yeah.
Okay.
Yeah.
So kwa sababu ni ulifikiria nini akaona Seki, nadhani anasoni yeye tu kutenga kilisha.
So
Sana. I think I gotta reserve my coin.
thank you.
Umekuja na baadaye.
Sasa unataka upate muda wa kuzungumza.
Vitu vya kuzungumza hapa sio vya hewani.
Na mdomo tati.
Umbea umbea. Anyways guys, mgahawa una fee and everybody kwa kusikiliza show kuanzia time ile mpaka time hii hapa.